Mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii au kama ulishawahi kwisha kuiona, basi tunakuomba sana uweze kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video yako ili ukawe wewe ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote za kimichezo.
Ebwane, habari za kimichezo tutakazo kuangazia kwa siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mtandaoni, lakini pia kilikuwa kikiendelea pale Msimbazi Simba, lakini pia Young Africans, ambapo hakuna asiyefahamu kuhusiana na siku chache zilizopita ambapo Young Africans wao walikuwa wakizindua jezi zao za kuchezea katika mashindano makubwa ya klabu bingwa, lakini pia katika NBC Premier League ambayo inaendelea hapa Bongo. Lakini pia Simba Sports Club nao pia walikuwa wakizindua jezi zao ambazo watazitumia katika shirikisho, lakini pia katika NBC Premier League hapa Tanzania. Na ifahamike kuwa Young Africans wao wamezindua jezi tatu ambazo watazitumia katika mashindano yao ya klabu bingwa, lakini pia watazitumia hapa ndani. Na Simba Sports Club pia wamezindua jezi zao kama ambavyo naona zinaonekana, ali maarufu kwa jina la Santa, ambazo watazitumia katika shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia na hata hapa Bongo Tanzania. Lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na tambo za timu hizi mbili, au watani wa jadi ambao ni Simba na Yanga. Wao wamekuwa wakiendelea kutambiana kuhusiana na ubora wa jezi zao ambazo wamezitoa, ambazo watazitumia katika michuano mikubwa na michuano hii inayoendelea ndani ya hapa Tanzania. Lakini zaidi ni kuhusiana na kile ambacho
Wamemshambulia Bwana Sanda, wamshambulia sana kwa sababu naye sisi tumeshachoka kutukanwa kila siku mtaani, tunachekwa, tunadhalilishwa, kutolewa vitu havina quality. Hawapendezi. Na ndio maana hata uzinduzi amemsusia, ameenda kuzindua dukani kwake. Walikuwa wamemsusia, sasa ndio wamemsusia.
wa jezi, ndiyo maana akaenda kufanyia dukani kwake. Kwenye demand notice hiyo wanadai Ally Kamwe afanye mambo yafuatayo: 1, kulipa fidia ya bilioni 3. 2, kumwomba msamaha hadharani Sandaland kwa kumchafua kuwa anazalisha jezi mbaya hazina ubora. Na 3, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichokuwa akiongea. Na mwisho, amepewa siku 7 tu za kufanya hayo yote, nje na hapo hatua kali zaidi zitachukuliwa juu yake. Lakini ya bwana, yote na yote tumekuwa tukiendelea kusikiliza, lakini pia kuona maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hili ambalo limekuwa likiendelea mtandaoni. Kwa mfano Neema Godrick yeye alikuwa akisema katika kurasa yake ya Instagram kwamba katika hilo yeye amekomenti kwamba sijui kuna kipi kilicho nyuma ya pazia, wenye haki watusaidie kujua shida ni nini, maana kama jezi kuambiwa ni mbaya ni kama jadi ya watani, kwa nini ifikie huko? Kuna kipi nyuma ya pazia? Bwana huyu alikuwa akisemea kwamba ni kweli issue hizi ni kama utani wa jadi, hasa Young Africans. Mmoja anajisikia furaha anapokuwa anamsema mwenzake, lakini pia na upande wa pili naye anajisikia furaha anapokuwa anamsema upande wa pili. Kwa hiyo ifahamike kuwa hata Young Africans alishawahi kwisha kusemewa kwamba jezi zake ni mbaya, anatoa za vitenge na nini, lakini kwa sababu ya utani wa jadi basi ndio utamu wenyewe wa mpira wa miguu. Bwana mwingine huyu anasema kwamba kwa hiyo unataka kusema utani umeisha au? Huyu naye alikomenti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa bado ana doubt kwamba mbona ni kama mambo ya utani. Atuone msemaji mwingine ambaye amecomment kuhusiana na hilo. Yeye anasema ukiona yameanza haya tunakoelekea ni kubaya, na yataibuka mengi na mengine ambayo hayana maana. Hapa kikubwa hakuna kupaniki, twende taratibu, maana kuna watu hawana hoja na raha, bila kusema na kuponda upande wa pili.
Naye huyu alikuwa akisemea vile vile kama ambavyo tumezoea katika mpira wa mguu unaoendelea Tanzania, bila kusikia kumsema upande wa pili, basi unaona kama hujafanya kitu katika ushabiki wako. Na huyu naye alikuwa akiendelea kuchochea mambo hayo hayo, lakini yote ya yote bwana, ALLY Kamwe anashtakiwa kwa tuhuma hizo ambazo tumeendelea kuzisikia, lakini pia tuendelee kuona nini ambacho kitajiri kuhusiana na hili sakata la bwana Santa ambaye ni mzalishaji mkuu wa jezi za Simba Sports Club ali maarufu kwa jina la Sandaland, ambalo linaendelea kuchakatwa kuhusiana na tuhuma hizo ambazo amemshutumu bwana ALLY Kamwe, msemaji mkuu wa Dar Young Africans. Bwana, mimi ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, ungana na sisi, bonyeza maneno mekundu hapo chini tukawe mtu wa kwanza kabisa kupata habari za kimchezo na zile ambazo zinahusiana na